Mambo vipi? Welcome back. Hii ni Chizzi Call Centre. Kuna dem alicomment about my laugh. So many guys were gonna comment about my laugh. My laugh inakuanga hivyo, unajua. Inakujanga tu yani hiyo kidesign. Yani nikisema like 5 6 sentences, I'm very happy with myself. So napataga tu inakuja tu hivyo natural. But welcome to the Chizzi Call Centre. Hapa hivi ni Chizzi Podcast. It is another day. Unajua tumekuja. Unajua mimi ile kitu inaniletanga hapa ni hizi masimu ambayo ziko hapa. Hii imeconnect na ni Bluetooth ama ni producer ni Bluetooth tumeconnect na hii ama ni. So masimu zimeanza kuongezeka, zimeanza kuwa mingi sababu Chizzi Call Centre pia imeanza kupanuka panuka kidogo. Na inapanuka sababu ya ma messages zile ambazo unatuma. In case hii ndio video ya kwanza kabisa ambayo unawatch katika Chizzi Call Centre hapa ndani ya Chizzi Podcast. Remember ni Chizzi Podcast ambayo iko na podcast ambayo tunafanya na Jemo na Diamond Rafa na tunafanya pia na watu wengine wengi sana podcast. But every once in a while unajua nakuja hapa hivi nafanya hiki kitu inaitwa Chizzi Call Centre. Ile time ambayo unajua kuna masaibu mingi inafanyika Kenya. Oh, Kenya. Oh, mimi I thrive on listening to the people and making my content from the people. Sipendi kutengeneza content from the sky. Napenda kutengeneza tu content from the people. So mtu akinitumia niambie, hey, namna gani hapo studio? Unajua nimeona ile ujinga unafanya pale. Nikachidu hii ujinga unafanya pale. Nikasema ya kwamba wacha sasa nikutafute wewe nikuulize kama unaweza kamata mtu. Inakuwa ni prank calling. By the way, si prank calls peke yake. Tunafanya prank calls and then pia tunafanya pia serious calls. Kuna watu wengine ambao wako addicted to drugs. Unajua I have messages from parents. Wananiambia hey, my son is blah blah blah, bana ulevi imemshinda. Waweza kumtisha tu kidogo, yani abaki tu kwa keja. Wewe ni kumshtua tu yani kidogo, ile kumwambia wewe wewe wewe. Ai, sasa kutoka hapo and then after 1 month tena tunamtisha tena kidogo, wewe wewe bado. Ai, sasa akiwacha it is okay, asipoacha pia it is okay, it is just trying. So niko na messages kama 5 and utakuwa unacheki the whole of this week. There are a lot of parents ambao watoto wao wako katika madawa. Wameona calls kadhaa. Kuna kijana ambaye tulimsaidia kutoka kule Karen. Akasema mimi manzi, wacha nikae hiyo miezi 6 kama sijakunywa, lakini kama mnani enjoy miezi 6 is okay with the parents. It's okay, it's okay hata akiacha miezi 6 it is okay. So kuna calls kama hizo, na pia kuna calls pia za governance. Kuna watu ambao wanapiga simu, wanasema namna gani bana, wewe pale katika studio, sisi hapa katika ward yetu hatujaona maendeleo na tunataka kuaddress mkubwa wetu kupitia katika Chizzi Call Centre. Ay, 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 ay. Wewe angalia this week kuna a lot of serious calls. But of course now kuna the prank calls. The prank calls nasemaga ni za marafiki. Hizi si za maadui, ni za marafiki. Tafadhali tuelewane, ni za marafiki. So ukiniambia ni prank your enemy, that's not a prank. Hiyo ni mazoeano. Jamaa hata anaweza, hey, nakuuliza, unajua tulijuana hapa, unaingilia mambo yetu kinene. Unajua, but kama ni your friend, unajua ataelewa na ata understand. Na itakuwa ni fiti, na itakuwa ni freshi kabisa kabisa. So namba ndio hiyo kwa hapo hivyo, namba ambayo inakuanga hapo hivyo inakuwa ni ya kutuma kama uko na anything you want to prank someone, kama ni anything serious, kama unataka ku reach out to Chizzi Call Centre, it is text messages only. Tafadhali nimerudia mara milioni 800. It is text messages only. Sababu mimi I'm a single boy. You know, I got me woman in a me house. You know, sometimes saa ingine ninaweza kuwa nataka kufanya mambo ya Chizzi Call Centre. Nasikia nimeshikwa huku ni nini? Kwani kazi tu ndio unajua, mimi unijui naambia madam tafadhali. Wewe unaona vile tunapelekwa mbio, wacha nitafute unga. Ngenda unga, basi kaa na unga. So inabidi sasa nafunga kibanda. So unajua wakati kama huo ukinipigia simu, sasa unaanza kufanya nianze arguments ambazo mimi sijui. Sasa unaniweka in a situation where na mimi mwenyewe. So just text, wacha kunini. But kuna wengine ambao wanaangaliaga namba pale wanasema no, wanaguzwa. Wanasema mimi sitaki mtu asituliwe. Mimi sitaki mtu asituliwe bwana. Mimi nataka kumtumia kitu katika M-Pesa ndio ajue anafanya kazi mzuri. Hizo pia ziko welcome na ndio zinafanyanga nikuwe na kitabu hapa. Nikianzanga tu hivi video nyingine mpya naanzanga na kuambia asante. Robinson Musyoka Mutiso. Thank you very much.
Nilipata message yako kwa Mchwangala, Mpesa, Mnaira. Evans Kiari. Hii jina yako sijaisikia. Kiari, yani ni Kiarii. Kiaria. Evans Kiari. Thank you very much pia. Nilipata ujumbe wako. Na huo ujumbe ambao niliupata pale katika M-Pesa. Kuna watu wengine wengi sana ambao wanaonyesha support in other ways, bila kutuma kitu, na hao pia tunawa appreciate to the fullest. Unaenda pale katika video zetu, by the end to our previous video, ukiacha comment hapo, nikikuja hapo the next video nita try tu ku make sure yani nimeku appreciate by just saying your name so that wasi wajue you're part of the family. This is a big community. Kuna wasi waliniuliza story hizi madumbbell hapo, hizi madumbbell hapo, we are doing something ambayo ni ya members only. Hii sasa ni ya wanaume pekee. This is something about men. Ile kitu nilikuwa naongea hapo, unaona ni kama mchezo. Hii ni ya wanaume, yani kuonyesha, yani kufanya zile mazoezi, yani zile ai, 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 unasema mambo gani? Hiyo hatuwezi fanyia kila mtu. Hiyo ni ya members only. Kwa hivyo pale katika membership nilikuwa na members kama 10 wanaume. Akina mama mimi siwezi sema najua mambo ya akina mama, hata sijui how to work out maybe tumbo ama kiuno ya akina mama. Hizi vitu zote sasa itakuwa Chizzi Call Center. Itakuwa ni tuenda haya haya, hata alafu niko na majamaa wengine watatu. Siko peke yangu. Niko na majamaa wengine watatu. Hapa hivi ni moto wa kuotea mbali. That's why nimeweka hizo dumbbell hapo hivyo so that something is coming very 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 soon. Itakuwa ni members only. Hao ni wale wanaume ambao wanataka kubadilisha maisha sasa, you know, getting Anyway, wacha nisome majina mbili tatu. Kuna huyu ni nani huyu? Huyu anaitwa World Sports 0001. Ana comment kuhusu ile video ambayo ilikuwa ni ule kijana ambaye anaitwa Tony, anasema she belongs to the streets. Kuna Charles Gashuri 4862. Charles Gashuri, thank you very much. Huyu ni mtu ambaye mara kwa mara naonaga M-Pesa imecheza. So anachezaga kwa M-Pesa na pia anacheza pande nyingine, is a true supporter. Thank you very much Charles Gashuri. Charles Gashuri 8 4862. Kuna Zaxia 95, huyu by the way anakuanga all the videos but sijawahi mtaja. Today niko na bahati ya kumpata live and direct. Zaxia ni Zaxi, unajua ni yule mtu wa Manchester, jina yake ni kama ule player wa Manchester. Zaxi 95 wanasema she belongs to the streets, anaongea kuhusu hiyo video bado. Kuna Giri, huyu ako na a different opinion, anasema ama maybe alikuwa na protect Tony cause maybe she thought akisema jina zake atamweka ama atajieka kwa ngori. Tony should follow up na yeye. Yeah, kuna watu kama hao katika maisha. Unajua kuna watu kama hao katika maisha ambao wanaangalia yani issues from you know from Ai, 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 sio ni kitu gani? Unasema kitu gani wewe? Unasema kitu gani wewe? Unasema mambo gani? Ai. Haya, Wacha niingie sasa straight to what we do here. Messages, wacha niende kwa message direct. Hii message imekawia bwana. Hii message imekaa hapa for like 3-4 days bwana. This message we should do something about this message. Haya sasa jamaa anaitwa Onesmus Kalari. Onesmus Kalari, umesema ni aje manzejo? I got a classmate. Sai anauza mutura. Anauza mutura Githurai. Ai, ai, Onesmus Karari. Unajua mi watu wa mlima, I like watu wa mlima because hawakosai kuchukua simu. Na kama saa zingine ni biashara hata unaweza shangaa. Nimekuambia pesa nachukua. Nimekuambia unaniambia Gachagua kitu gani? Gachagua ni nini? Huyo ni mwanasiasa na ako kasi. So napenda sana kuwashtua. I've got a classmate na sai anauza mutura Githurai. This one would work perfectly. Haya, sasa it would work perfectly. Anaitwa Ndongo. Watu wameniambia nisikuwe nasema majina zote. Ai, sasa nitakosaje kusema majina zote bwana? Wewe wacheni mchezo bwana. Wacha niruke sasa. Wacha niruke pande ile. Wacha niruke pande ile. Ruke pande ile nyingine. Ya manini yo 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 yo.
Hello?
Onesmus Karari.
Yes, sir.
How are you doing, my good brother?
Mi niko fiti bana.
Mimi naitwa Rapcha Sayantist, hapa hivi ni Chizzi Call Center. Ulikuwa umetuma ujumbe ukasema kuna mtu anauza mutura.
Yeah. Yes, jamaa anauza mutura bana.
Wacha nichukue kalamu na karatasi kama kawaida, unajua hiyo ndio kazi yangu, tutakuwa hapa. So, wacha tuanze from the beginning.
Aha.
Huyu jamaa umeniambia anaitwa namna gani? Nipatie majina yake.
Jamaa anaitwa Michael Kamunya Dongo.
Michael Kamunya. Kamunya.
Sasa mbona nacheka?
Unajua jina kama hiyo sijawahi sikia. So, ni jina mzuri kuprank mtu. Anauzia mutura Githurai, si ndio?
Aha. Githurai 45.
Githurai 45. Githurai 45.
Unaona 45, unaona ukipita building inaitwa Kingdom Sacco.
Kingdom Sacco. Ngoja kidogo bwana.
Hap, aha.
Kingdom Sacco.
Ah.
Nipite hiyo building.
Pita hiyo building upande na hiyo njia utapata kanjia kanaelekea kama kanaenda kwa pale kwa police station. Vuka hiyo njia.
Hiyo police station inaitwaje?
Si Githurai police station, lakini utafika huko.
Githurai Police Station.
Lakini utaenda na huko. Kivuka hiyo njia ya kuelekea Githurai police station, kuna club iko hapo inaitwa Black Diamond.
Black Diamond.
Sasa jamaa anauza mutura hapo, right opposite Black Diamond. Jamaa anauza mutura, anauza roho, anauza gakukaige, anauza hii miguu ya mbuzi.
Aha. Anauzia kwa barabara, hana butchery.
Hana buchari ati mahali unaweza upimiwe kilo moja ama nyama kama hiyo, lakini sasa yeye anapikanga anauza.
Anauza pale.
Anauza waru hapo. Unaona hii waru ina nini? Inapikwa na kirugio hivi.
Naijua.
Unaijua hiyo, anapika hizo na kichwa na miguu za mbuzi.
Aha. Aha. Sasa wacha nione kama tunaweza pata huyu jamaa.
Na supu sasa.
Sasa vile umeniambia kwanza anaitwa Michael Kamunya Ndung'u.
Yes.
Wewe Onesmus.
Yes.
Wacha tuone kama tunaweza mprank. Akiweza kuingia box nitakupigia simu.
Sawa sawa, utaniambia.
Anakujua kama nani?
Ananijua kama Onesmus Karari.
Anakujua kama Onesmus Karari.
Tulikuwa tunasoma na yeye.
Si niliona hapo, nilisomea watu mlikuwa mnasoma na nilikuwa nimesomea watu hiyo message tayari.
Yes.
Hiyo message nilikuwa nimesomea watu tayari. So wacha nijaribu kama ataingia box.
Aha. Yeah.
Nitakupigia simu nikwambie mtu wako sasa ako ndani ya box ndani kabisa.
Sawa sawa.
Asante.
Aya, asante.
This is the part of the show that we love very much. This is the part of the show that we love very much. Michael Mutura. Oh, Michael Mutura, Michael. Ndio hiyo. Ndio hiyo.
Hello.
Habari gani?
Mzuri.
Naweza kuongea na mtu anaitwa Michael Kamunya?
Niambie.
Mimi naitwa Sergeant Kiprono, nakupigia kutoka hapa Githurai, please.
Eh,
Nilikuwa nataka kuuliza swali kidogo. Ilikuwa niteremke hapo Githurai lakini niko peace leo.
eh,
Nikasema ni deal na simu alafu nikiweza kuja kama ni kesho siku ya Friday ama Saturday itakuwa mzuri tu tukionana. Lakini naweza kuuliza swali mbili kwa simu tafadhali, Michael?
Nauliza.
Bwana Michael, nakuuliza. Unauza nyama hapa Githurai? Hii nyama yenye ni ya barabara.
Eh,
Unauza nyama ya barabara?
ah,
Umeshawahi kununua nyama kwa wingi, si kama ile nyama mnanunua kidogo kama mbuzi moja. Umeshawahi kununua kama mbuzi kama 10, 20, 50 namna hiyo kuendelea kiwango kubwa namna hiyo?
Hata 200.
Umeshawahi kununua 200?
Eh,
Unanunua kwa chama gani? Sababu unajua the reason, wacha nikwambie the reason why nakuuliza hii swali.
Mm.
Kumekuwa na shida kwa wanyama pori.
Mm.
Kuna jamaa ambao wameweza kuwinda pundamilia zaidi ya 200 katika hii mbuga ya hapa Nairobi pamoja na hizi mbuga zingine.
Mm. Mm.
Na hii nyama imeweza kuingia maeneo ya Githurai, Kasarani. Tumekuwa tukifanya uchunguzi sababu hii watu anatakana, sababu unajua sasa kuwinda nyama pori unajua inaharibu uchumi mpaka ya nchi.
Eh.
Sasa ndio maana nakuuliza hii maswali.
Eh, Njũria.
Una deal specifically na nyama ya mnyama gani? Kwanza tuanzie hapo ndio tukikuja na watu wa health. Unajua sasa mimi kama polisi siwezi kujua, lakini watu wa health watajua.
Ndinakumenyeka njĩra ĩtagwo ũũ
Naitwa Sergeant Kiprono.
kuma kũ?
Nimekuwa posted. Unaweza kutumia lugha ya taifa tafadhali?
Ah, ndimĩũĩ wega biũ.
Nimekuwa posted hapa, si tulikuwa tunaongea Kiswahili, mbona umebadilisha?
Ah, unajua ndini nyuma na thimũ. Thimũ ngũnengerete mũndũ ũngĩ njĩra.
Itabidi uongee lugha ya taifa tafadhali. Haina haja kusumbuana, sababu sasa hiyo unajua ni kama una dodge question, na hiyo si mzuri, hiyo ni kuvunja sheria.
Eh, Niĩ itakĩrĩ mũthomu.
Bwana Michael,
Eh, ndirĩ mũthomu niĩ.
unataka tudeal aje? Sababu naona sasa ni kama unataka tudeal unaweza kufika Githurai Police.
Gĩthũrai pande gani?
Githurai Police. Si uko hapo Black Diamond. Mimi najua ile kitu si uko hapo Black Diamond karibu na Kingdom Sacco.
Eh? Unajua sijajua ninaongea na nani.
Nimekwambia naitwa Sergeant Kiprono kutoka Githurai Police Station.
Kutoka section gani ya police station?
Kutoka Githurai,
Section ni mingi. Department gani?
mimi ni regular police.
Eh.
Yes, mimi ni regular police na tumepata report kutoka Kasarani Police Station.
Eh.
Unanielewa?
Mhm.
Hii report tumepata kuna watu ambao wamekuwa wakitafutwa, wamekuwa wakitoka Amboseli, ametafuta Tsavo National Park, amekuja mpaka hapa Nairobi National Park.
Mhm.
Hii watu wameweza kumaliza nyama mingi sana.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na kwa wakati huu wameweza kuattack maeneo ya Kasarani, Githurai 44, Githurai 45 na mpaka kucha mpaka maeneo ya karibu Kiamaiko hapa.
Mhm. Eh.
So sisi tunapiga simu na heshima sababu haina haja siku hizi kuharass watu kwa kazi yao. Umenielewa?
Mhm. Mhm.
Hivyo ndio siku hizi tumeambiwa tufanye kazi. Jaribu kufikia mtu patala vitu vile watu anasema siku hizi ati kiongozi peke yake ndiye anaitwa kwa polisi, mpaka mwananchi wa kawaida anaweza kufanyiwa kitu kama hiyo.
Mhm.
Unanielewa?
Eh.
Lakini sasa ikiingia tunajaribu kuinquire through phone call na unaanza kuniongelesha lugha ambayo sielewi. Sasa unajua hiyo ni kama madharau kwa kirauni.
Eh.
Hiyo ni madharau kabisa kwa kirauni.
Eh. Mhm. Sasa.
So ni wacha nimalizie ile kitu nilikuwa na inquire sababu
Mhm.
next week kitu kama Monday hivi, sababu kesho ni Friday, niko na kesi kotini.
Mhm.
Lakini Monday najua nitakuwa kwa ofisi. That's why nataka nipange mafaili yangu, nipige simu pale Githurai, nikimaliza kazi yangu ya kotini nione kama tunaweza endelea na hii kesi. Wewe hiyo mbuzi 200 unasema ulinunua kwa mtu anaitwa aje?
Nani?
Si umeniambia umesha kununua hata mbuzi 200?
Nizi huwa zidi ile umeniambia maneno ya nini?
Nyama.
Ya nyama.
Yes.
Ukaniambia maneno ya pundamilia. Na hizo ndizo nyama za pori.
Yes. Yes. Hiyo
Sasa nielezee, mbuzi ni nyama ya pori ama ni nyama ya nini?
ile wakati nilikuuliza, nikakuuliza kama umeshawahi kununua nyama kwa wingi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kuna wakati umenitajia ya kwamba 20 ama 200.
Mhm. Mhm.
Sikumbuki kama ni 20 umetaja.
Mhm. Nifungulie hapo. Eh.
Sasa nilikuwa nataka kuinquire sababu sio kila mtu ambaye anafanya hii biashara ni mtu mbaya.
Mhm.
Ndio maana hatutaki ku waste resources na magari kuenda kwa watu bila kuinquire kwanza kwa simu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ni kweli?
Eh.
Umeshawahi kudeal na nyama yoyote ambaye si ya ng'ombe, si ya mbuzi, si ya nguruwe, si ya kita ambaye imekubalika kukulika?
Uh-huh.
Umeshawahi kudeal na nyama kama hiyo?
Si unipee kama dakika moja unipigie ili niweze kuchukua simu yako kindly.
Kwa wakati huu unafanya kitu gani?
Eh?
Kwa wakati huu unafanya kitu gani?
Mahali niko ni barabara nataka kuvuka. Ni barabara navuka.
Wacha nikate simu, mimi ndio nitakupigia, usinipigie, mimi ndio nitakupigia. Na usikose kuchukua simu tafadhali, nakuomba kama hutaki mambo ikuwe mbaya, usikose kuchukua simu.
Sawa. Sawa sawa.
Asante, asante Bwana Michael.
Eh.
Thank you very much.
Okay.
Aya. Aya, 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 aya. Sasa unaona vile kunaenda. Unaona vile kunaenda. Unaona vile kunaenda.
Ai, ai, ai. Wacha tu sasa tumwambie tu, unajua tumwambie, tumuulize kama anajua mtu anaitwa Onesmus Karari. Sababu nimeanza kuona vile sasa roho yake imeanza kupiga, anataka kuvuka barabara. Zile barabara ziko Githurai. Ai, ai. Most of the time wakati kama huu tukimpigia simu and then akose kuchukua, uanga tunashtua beshte ambaye alikuwa anamprank. Tunamwambia text jamaa umwambie asigonge roho na asirudi kwa Nyandarua. Mambo. Aya, aya, aya. Jamaa ameingia mitini. Tupigie Onesmus Karari. Onesmus.
Yes sir.
Ai, ai, ai. Sasa jamaa tumekamatia yeye chini mpaka amesema kwanza kama anaweza kata kidogo, sababu wako barabarani, asimame kando ya barabara sababu anaona mambo inaanza kuchemka.
Yes. Uh-huh.
Ai, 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 ai. Lakini sasa tumejaribu kupigia tena achukui. Tumejaribu kupigia yeye.
Achukui simu.
Lakini sasa ni kama ameingia baridi sana. Unajua sana sana hapa kwa Chizzi Call Center mtu akiingia baridi sampuli hiyo, tunasemaga pigia mtu wako asikuwe anapanga kujimaliza. Sababu tumemwambia mambo vile iko. Monday asubuhi yako Kasarani polisi. Sababu ya nyama za zebra zimeongezeka sana hiyo area.
So nimpigie saa hii?
Since naona ni kama hatutaweza kupata na yeye. Pigie simu mwambie amepatikana katika Chizzi Call Center.
Podcast.
Chizzi Call Center.
Sawa sawa.
Katika Chizzi Podcast, Chizzi Call Center ndani ya Chizzi Podcast.
Sawa sawa.
Asante sana. Na ulikuwa umeniambia ni jamaa anafanya biashara mzuri sana. Kwa hivyo unaweza mpromote kidogo kabla tumalize. Unaweza mpromote, wewe ni customer wake, wewe ni rafiki yake, mmesoma naye. Ambia watu mahali wanaweza kula mutura na hiyo waliongo na hiyo ndondero, mahali wanaweza kula hapo Githurai 45.
Ni hapo Githurai 45 hapo right opposite Black Diamond. Ukipita tu hiyo building inaitwa imeandikwa Kidom Sacco. Enda straight na hiyo njia iko na cabros. Uvuke hiyo njia ya kwenda kwa police station. Hapo next. Anauza hapo. Jamaa kona kazi safi sana.
Haya, sasa basi wewe Bwana Michael, endelea kufanya kazi safi. Wacha nimwambie namna hiyo.
Sawa.
Thank you very much Mr. Karari, na mtu wako mpigie simu mwambie it was a prank, asijitie kitanzi.
Sawa sawa.
Okay, thank you.
Hata naweza mwambia a pick your call. Umpigie tena.
Hapana, hapana, hapana. Wacha tumemalizia hapo.
Sawa sawa sawa.
Okay, thank you very much.
Karibu.
Okay. Aya, hivyo ndio kunaendanga. Hivyo ndio kunaendanga. Jamaa wa Mutura na unajua hizi macalls, ukisikia mtu amekwambia naweza nikakupigia baada ya dakika. Sasa hii labda ameongea na mawakili watatu. Habari Jogona, unajua mimi sijawahi iba kitu yote. Jogona unanijua, si ati nini? Ile kitu unataka kuniletea ni maneno ambayo umeokota kule. Na mimi nakwambia hata sana mimi.
Ai, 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 ai. Thank you very much, Bwana Michael kutoka pale Githurai 45 karibu na Black Diamond pamoja na Kingdom Sacco. Kama unaishi hizo area, huyu jamaa anaitwa Michael Kamunya, Michael Kamunya ndugu. Anauza nyama safi sana. Anauza pale vichwa ya mbuzi, mutura, nini nini. Unaweza enda hapo promote at least. Unaweza mwambia mimi nilikujua through Chizzi Podcast pale Chizzi Call Center through prank. Kama kuna mtu yote ambaye ungependa kuprank, tafadhali make sure ume check out those numbers na nitumie message nipatie ujumbe and then mimi nitafanya kweli hapa katika Chizzi Call Center. Ama pia unaweza nitafuta katika social media on Instagram, on Facebook, on TikTok ni Rapcha Sayantist, size yake, size ya noma.